Na alafu nini hizi, tukigo back to housing, hizi ma high rise ukasema zina target ni Biafra, Isich, Majengo. Isich wana plan kudu nini? 'Cause Isich si Iko Nini.
Iko Nini?
Yeah, alafu nacheki jo 2025 kuna vile imekaribia, so nimeamua jo acha niwapatie episode specially. So tuko na X Domain.
Yeah.
Kuna watu wanamjua kama Malcolm, so unajua Malcolm X, not creative.
Eh?
Not creative.
Buda ndo alikuwa anapenda hiyo jina. Buda ni rebellious mbaya sana.
Yeah. Azizizi, najua jina ya Malcolm, niko na kuenjoy tu jio X after kuitwa Malcolm kujiita X Domain. Eh?
Wacha nikupe Genesis X Domain. Genesis X Domain ilitoka kwa Robo. Tukiwa mtaa alikuwa kuita X, E, X that, X. So explicit zote za dictionary ilikuwa ni X.
Yeah.
Mwisho aka fall to X Domain. So ndio kabaki.
Yeah, mwenyewe.
Yeye ndo alileta hiyo jina.
Oh, okay. Umsoga tumempatia credit kwa sababu mwambiaga say like tukiwa ghetto Robo alikuwa anapenda sana kupatia na story kwa huyo msee ashatokea Iko Nini. Akabaki nene Iko Nini. So vile tulisikiaga hivyo, tukaichukua tukaenda nayo Rauka. So Rauka tulikuwa tunasema kitu afu tunamaliza na Iko Nini. Then sasa si tukaichukua kutoka kwake tukaiturn into like something else. Unajua yeye alikuwa anapatia tu story ya mtaa. Msee ashatokea Iko Nini. Nini iko? Kuna time mwambiaga naona nikaa yuko confused. Usakumbuki, but hiyo ilitoka hapo. But one of the interesting things ile sijui kama last time tukiwa na wewe tulibonga juu yake, but nilikuwa naambia wasee ndio ulifanya msee tukikama up na ni mbichi na imeiva tulikuwa pamoja. Sijui kama unakumbuka hiyo siku.
Nakumbuka tulikuwa tunaenda Lang'ata.
Tulikuwa tunaenda Lang'ata.
Tulikuwa kwa dinga tunaenda Lang'ata tunatafuta jina kwanza ilikuwa ni mbichi na imeiva.
Yeah.
Ilikuwa noma na mitaa.
Yes.
Ikianza ilikuwa noma na mitaa.
But sasa hiyo kwa hiyo ndai tulikama up ni mbichi na imeiva. Sijui kwa tunabonga juu ya nini. Wewe ukasema ni mbichi. Alafu sijui mimi nikasema imeiva. So ikakuwa ni mbichi na imeiva.
Mbichi na imeiva.
Ina make sense. It's new and it's dope.
Oh, noma na mitaa ndio ilikuja katani ikakuwa Fika Mtaani.
Yeah.
Ndo alafu pia mimi nikaiba hiyo Fika Mtaani.
So yo.
So siku hizi na run nayo.
Yeah. Yeah, iko inabidi hivyo. Alafu kitu waga interesting ni ukisikiza Ghetto Radio all these years after, bado hutumiaga hizo vitu ni mbichi na imeiva, ni nini, nini. Like, sio creative. Sio.
Alafu kuna ile moja kwa gari, kuna vitu mbili iconic na so far mpaka sasa maredio hujaribu kutengeza vitu almost the same. Kwanza ile ya Makanga, beba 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 beba.
Yeah. Yeah.
Hiyo tulirekodigi nyuma ya choo tukiwa kije.
Yeah.
Chali fulani anaitwa Devi. Ikakuwa hii beba beba beba, Robo alizunguka akijaribu mamakanga wote, hakuna mtu alitoaga hiyo signature isipokuwa mse.
Yeah.
No, mse si makanga.
Oh.
Hiyo ikabaki. Alafu ikakuja editing kwa DJ Zack akaifanyia mambo safi.
Oh, so walikuwa wanagonga choo. Ta, ta, ta.
DJ Zack alimalizia yeye tu, ilikuwa tu ni beba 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 Ghetto Radio beba beba beba, hiyo tu.
Oh. Oh, shit. Okay. And of course vile we mention KJ, nilikuwa nataka tubonge juu ya affordable housing kidogo. So affordable housing imekuwa like one of the things ile Ruto anakuwa judged on. So KJ on ground, watu wako aje? Watu wako excited, watu wako kunaendaje?
Kije ni kupoa, but makeja za Kije most ni maploti za watu.
Okay.
Unajua as much as in watu wana majengo kama ghetto ama slum, majengo ni estate.
Slum. Yeah.
Originally ni estate. Before kuanze kujengwa vitu mingi mingi, ilikuwa na program, ilikuwa ni almost ka Eastleigh.
Yeah.
Iko na manjia in between. So ni maploti za watu individual. But sasa hizi maploti most hazina title deed. So kitu ina happen sahi, majengo ina evolve.
Okay.
Majengo hizi maploti mingi zinaanza kuuzwa. To the highest bid, ule atabuy, anabuy.
Yeah.
So maflats mingi zinaanza kukame up. Alafu kitu ingine pia ni during time ya Kidero walichange sheria fulani, kwa sababu area ya majengo kuna area haungefaa upitishe building fourth floor.
Yeah.
Majengo Eastleigh ile side ya Madiwa na hii Eastleigh ingine iko karibu na Air Force. Zote tuko kwa perimeter tu ya Air Force.
Yes. Yes. So ilikuwa
So walizichange, so sahi mabuilding mingi zinaletwa ni 6-8 floor.
Yes, so unaweza explain ya wase maybe kwa nini wako wanataka zipite fourth floor?
Fourth floor kwa sababu ya ilikuwa ni path ya air flight ya Air Force sana sana, unajua.
Yes.
So but sahii vile Moi Airbase wali relocate, sahii airbase ile kwa Nairobi hiyo ni shell tu, but still ni functional.
Oh, okay.
Unajua vile watu wanaambiwa siku hizi si sana, ili transform mpaka Laikipia huko Nanyuki si functional, like, but ukiijaribu ndo utashangaa.
Oh, so airbase ili relocate. Mi najua sikuwa najua because mi nime grow up.
Airbase ili relocate as in main functions mob na aircraft sana ziingiagi, but bado ni shell, bado inatumika na ni very strong bado.
Yeah. Okay.
Lakini ile aircraft vile zilikuwa kitambo, vile ndege zilikuwa zikipita sana sana, siku hizi si sana hivyo.
Yeah. Hiyo ni interesting because mi niko nafikiri bado hiyo nini iko. So saizi wamekubali hizo mabuildings refu refu zikue. So cause nimecheki mawalalo wamekuwa kiunda hizo mabuildings refu refu especially pale.
Siwezi sema wamekubaliwa, but ni according to system yetu tu.
Yeah.
Vitu zimeachiliwa.
Azizi, mi nilikuwa naisema pia on a positive note cause kuna hiyo place, hii place kulikuwa na I think ilikuwa ni Mpambe ama inaitwa nini? Ile place Mpambe
Mpambe ni hapo Calif.
Calif, si ndio? Ukipita Calif uende mbele kidogo kuna hizo ma high rise zimetokea na ni poa kabisa, unajua like ukiziangalia from outside nini, so ni very well made.
Yes.
But sikuwa najua ni legal, but sasa unasema airbase imetolewa inaonyesha saizi ni legal.
Sahii ni legal. Alafu pia unajua kulikuwa na ile story ya Sakaja ile akisema hata Ruto amesema tunaweza tengeza 25 floors huko. Tena kidogo ilishake.
Yeah.
Cause unakumbuka Ruto akisema airbase inaweza tolewa saa kabisa tutengeze hapo manyumba, lakini tunaelewa skandali ile ingekuwa hapo dakika ya mwisho.
Yeah.
After yeye kwenda US akirudi, ilibidi asimamishe hiyo story.
Oh, kwa nini?
Kwa sababu one, military pia militarily angeweza kusongeza hiyo airbase.
Yeah.
Two, pia nafikiria huko US vile alienda alioneshwa hiyo airbase kwa nini hafai kuwa hapo.
Yeah.
Unajua ni US interest pia iko hapo.
Yeah, juu kakinuka.
Design ya stories za terrorism and what what, unajua. But on my side pia si think Somalians wanaweza afford kuanza chaos ya terrorism na vile wako secured easily.
Yeah.
Cause wakianza itawa affect hao more than everything else.
Yeah.
So hawezi jaribu sahi.
Yeah, but mi hata nikibonga juu hata sikuwa naangalia terrorism, naangalia tu vile wase waga hizo makeja na bill saizi ni keja poa poa kabisa. But sasa hizi ma high rise, so se unasema wasoko na maploti, si ndio?
Yes.
But hizi ploti hazina title deed, so kunaenda nini inaenda ku happen kije? 'Cause pia kije kuna hiyo plan ya affordable housing ama haiko?
Space ya ile ilikuwa ni ya government ya kujenga affordable housing, zile zilikuwa za kwanza zilikuwa high rise. Sifikiri kuna space ingine so far. Hizo zingine ni maploti za watu.
Yeah, so hizo sana unasema so kwa mtu ile kijeni majengo tunaongea juu ya majengo.
Hizo ploti za watu Kijeni majengo.
Yeah.
Pumwani majengo.
Yes.
Makeja saizi zinauzwa but na allotment letters. Kwa sababu watu wengi wana title deed.
Oh, okay.
So na allotment letters. Funny enough ni watu wengi kitu wanajua na majengo, kuna wale wanajua juu ya upoko, yani hiyo ni umalaya na ugondi. Sana sana inajulikana na ugondi.
Yeah.
Of which crime ilishuka pia. But sasa kuna crime kidogo kwa sababu ya generation difference. Wale mavijana wametoka shule ndo wanakaa sahii, wanaanza mambo mob mob. But with the time wataingia tu kwa system ya majob job nini na ma youth group. Unajua Kijendo pali ya kwanza tulianzishaga youth group na tukastick tutakaa kwa base. Time Nairobi kukaa kwa base ilikuwa illegal. But si tulifight the system na tukakaa kwa base na si ndo tukakuwa wa kwanza na ma youth group mob zika follow suit. Na youth group yetu ilikuwa inaitwa Uprising.
Yeah, nakumbuka Uprising, yeah.
Uprising ndo youth group ili stand out for kwa sababu si ilikuwa unabambwa hivi. Watu 30 wamekam kwa chief. Watu mbambo umeenda shauri, watu 30 wamekuja shauri. Hao ni mavijana 30. Hesabu plus wazazi wamekuja.
Yeah.
Kwa hivyo tulikuwa tunakam, ukibamba mtu mmoja tumekamua 250. So ikakuwa hivyo, ikaendelea hivyo mpaka kuna time kuna kijana aliuliwaga back in the days. Ikakuwa ni chaos, mayhem.
So siku hiyo alishutiwa, kuna deputy OCS fulani alikamigi wa Buru, nimesahau jina yake. Akatuambia, vijana kamuni Buruburu tu tubonge. Omse akakama akatupigia story, akasema vile amesoma faili ya Kije for hizo masiku kadhaa, na siku hiyo Majengo watu walikuwa ni noma, makara walikuwa wanakimbizwa.
Yeah.
Wanakimbizwa. Akasema anajua ama vijana mmeishi nao ni wenu, lakini wana commit crime na wana he. So huyo deputy OCS ndo alisimamia programs mingi za uprising, ndo tukagrow, kwa sababu ile harassment ya ma AP hapo around na makara wa shauri alizisimamisha, kwa sababu tulianza, kulikuwa na car wash, kulikuwa na video library. So makara walikuwa wanapendaga kukam wanachukua do kwa watu wa video library ati dora nini nini. So uprising ilikuwa ifanyi kitu kaa hiyo.
Yeah.
Hakuna hongo ilikuwa inapeanwa. Ulikuwa unataka hongo unaambiwa sasa fanya hivi, enda kwa patron wetu. Inakuwa patron nani, unapewa namba. Ukiangalia hivi namba, karao anaangalia hivi namba, anaona ni kaa namba anajua, anaona jina, anaona huyu ni mdosi wake, anahepa.
Yeah. Oh.
Unajua patron ni mdosi wenu, anahepa. But ndio iko hivyo officially, mavijana tuliamuaga, ukiamua nudingo kaa huko, si tuko hapa. Na ukitia nomo huko kuja hapa, makara wakikuja we bebo, we enda tu.
Yeah.
So hivyo ndo ilichange na ikachange system ya Kije kabisa.
Oh, okay.
Watu walifollow suit, unajua? Watu walifollow suit. So hivyo ndo vile iko. Alafu story ya housing sahii, Majengo in the next 5 years nafikiri itakuwa imedisappear ile Majengo watu wanajua, ile plot ya nyumba za matope.
Yeah.
Najua watu wengi ukimdescribe Majengo iko wapi, anakwambia ajui, ama ule anajua analia ile pale Gikomba, zile nyumba za matope, hizo hivyo.
Yeah. 'Cause mi hata mi Majengo nimeizoea design, naeza inusa.
Yes.
Kuna kuwaga na ile harufu ya iza jo, but ni harufu ya shonde na soil.
Mzee tulia.
Ni kaa zimeshikana.
Jaribu kutulia.
Alafu zinakaa mjo hiyo hiyo. Hiyo harufu.
Jaribu kutulia.
Najua harufu ya nini. So unasema so,
Mzee, siku hizi kuna nuka nguo na viatu, boss.
yeah, uko sure?
Nguo Gikomba imekuwa kubwa zaidi ya vile ilikuwa.
So hizi allotment, hizo land zina go for how much na nani anazibuy? Because this lazima ikuwe expe. Nani anabuy?
Zina do. Cause nafikiria pengine Kidero na moja ama mbili, nishasikia fununu, but siko sure. But saizi zinaenda na nafikiria past 10 M. Saizi
10 M sani inatoshanaje? Space inatoshanaje?
ni ploti kubwa. Ploti kubwa.
But sijafika eka lakini.
Haijafika eka, lakini ploti kubwa.
Yeah. But sasa wasome wamesota life yao yote, ukimpatia 10 M sio na waste. Wengi sinajua na waste kwa sababu hajui ni pesa inawezaisha. Because wamesota, yani uko na land but bado umesota because of course rent ya kijesi ati ni do ingine ridiculous. Rent saizi kije ni pesa ngapi?
Sifikiri rent kuna kwa hizo nyumba za kitambo sifikiri kuna keja past 8K.
Hizo za matope. Matope waga imefika ma 8K siku hizi.
5 labda.
Yaani kuna sana lipa 5K kija matope. Yenyewe siku hizi kuna do.
Hata za mabati.
Yeah.
Hata hizi za kanjo huku Ziwa, Ololo, hizo
Ziwano lolo na jomba, but unajua si keja matope. Yeah.
extension tu. Wacha hiyo unalipia una kanjo, hiyo ya extension ni 5K.
Oh, the main house. Oh, okay. So but still ndo naangalia hata ukuwe na unaweza need kuhave keja kama mbao ndio uweze kuingiza so kwa mwezi, si ndio? So mse kama huyu uleana keja mbao, tuseme amekuwa mkiingiza mbao ama 30 per month, akipatiwa 10 million, unajua ni do mob sana, ni do inaweza mconfuse because ni do mob na si do mob at the same time. Does that make sense?
Sa nikupe story ingine ya Kiamaiko pia. Buda mwingine pia huko makeja zinaenda zikichange pia. Nikamuuliza mzae, vipi na wewe kwani una plot uza? Akaniambia aki mimi siwezi uza hizo plot. Siwezi uza ploti. Kamuuliza kwani hii pesa ya waria iko na mashetani, iko na majini. Kamuuliza kwa nini? Nimeona wazee wawili wakikufa wanapewa milioni 10, wazee wanakufa. Namuulizaje? Mzee anakula raha, unampata mzee ameamka na wanawake wawili.
Oh, yeah.
Hiyo maneno mimi sitaki. Sasa unajua hiyo excitement, alafu sasa hii unajua kitambo hatukuwaga na media. So vitu mingi watu walikuwa explore, vitu mingi watu walikuwa wajui. Sasa hii shida unajua Kuna media, kila mtu anataka kujaribu hiyo kitu wamfanya kwa media. Ndo kwa maana unaona hizi masex scandal mingi, si ati ni kitu planned, ni ile tu design.
Yeah.
Mtu anaona yeye watu hufanyaga hivi pia anafanya. Alafu unasahau simu yako inaweza hackiwa anytime. Hiyo ndio kitu blunder ile inafanyika sasa hivi.
Kusikia Michael huko kuna Wasomali wengi, si ndio?
Si wasom sana, ni Waborana, Waborji.
Oh, Waborana na nini. Yeah, but wako na do, ni wase wanachukua hizo nini.
Wako na do. Wako na do.
'Cause hiyo shida hiyo do waga ni hivyo, like ausemaga ukipatia msee yuko westi 10 million, eh? Ajua amezoea do, so atajua vile kuihandle. Msee hajazoea hiyo do 10 million, utapata vile tu unasema mademu wawili na hiyo siku amespend 100K. Unajua ukispend 100K in one month, hiyo ni 3M. In 3 months umesota, buda. 3 months umesota.
Ghetto millionaire.
Yeah, ghetto millionaire.
Unajua kuna time kitambo tuna hang around kabla tujue mambo mob, tuko mtaa, tuko base, mavijana.
Unajua.
Hii story watu wale tulikuwa nao ziwa saa ingine wanaweza relate. Tumekaa hivi, madingo wanaendaga kuiba, unasikia wamerudi na 1M, half M, ngapi. So si ni wadogo tunalia, umerelax tu hivi uko na 20K kwa account, umerelax tu na mambo. Hizo ni ma 2000. Sa si tulikuwa tucalculate 20,000 ni pesa kidogo.
Yeah.
Na bado ukitumia hata so tano saa tano bado itaisha haraka.
40 days imeisha.
But hiyo kitambo tunaona hii, tulikuwa tunaona hiyo ni do.
Yeah.
Hiyo ni do.
Yeah, kulikuwa na hiyo nini. So tu allotment, unajua mtu yote uleshalipwa, ameuza, kalipwa?
Sijui mtu yoyote, but najua kwa kina mother wana ploti but iko na kesi na sijui vile wanafuatilia kwa sababu
Kuna kesi saa jua nini? Kuna mtu anasema ni yake.
kuna mtu anasema ni yake, imekuwa iking'ang'aniwa for long, for long, for long, for long. Na end of funny part, mwenye anaing'ang'ania the first person, kwa sababu sahii ni another generation of the same family, the first person alikuwa councillor kwa city council. Kwa zile ploti asharushanaga, hii ya grandmadhangu ndio jina ilikataga kung'oka kwa city council kuichange. So imekuwa ni ile stone imekwama tu hapo, imekataa. But kwa kina mother kufuatilia imekuwa ni ups and downs, mambo mingi. Kuna time Buda alifuatilia ikakuja close, but kawaida kwa familia grandi alikama akalia, kijana umenifanyia kile hata vijana wangu hawajanifanyia, ikaleta shida zaidi. So ikakanika hii kitu Buda ama mimi naweza dungwa, ikaleta shida zaidi. Sasa mwisho pia
Oh, 'cause ni ya side ya kina, ni side ya mother.
side ya kina mother.
So buda ndiye alikuwa anaifuatilia.
Yes.
Oh.
So kuleta hiyo shida mingi, mimi nikainua mkono nikaonyesha mother, hii plot ni yenu, mimi siko involved, sasa pambaneni nayo nyinyi as family mkorogane, kwa sababu hiyo war imekuwa for long. Na pia mimi inanipiganisha.
Na Grand Buddha ana watu wangapi kwani?
5.
Oh, mademu wangapi, maboy wangapi?
Mademu walikuwa watatu, maboi wawili.
Sasa hizo wamebaki?
Sasa hiyo wamebaki watu watatu. Watu watatu.
Yeah.
Yes.
Madem, boy.
Mademu wawili na boy mmoja.
So hao watatu wasikizani.
Ni wewe ukiweza kutoa nomo upate ndio hivyo.
Oh, okay. Na Grand Buddha bado iko?
What all dead grand Buddha grandmother
So alidedi kabla ikuwe resolved, eh?
kabla ikuwe resolved.
Okay, damn, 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 damn. But sasa nini, hizi makeja, lakini sasa wasi wanaishi kije wako excited that hizi kije ita change in 5 years ama cause no, wasiogopa change ama?
Wase huogopa change kwa sababu most of the time change wa displace, especially housing.
Yeah.
Housing sana ina displace watu. Alafu sasa unaona kaa sahi story na affordable housing. Unajua shida, the name itself ni kama kusema humanity. Affordable housing ni zero to infinity.
Yes.
Kwa sababu sahi raia mwaf ukiwa na 200 billion, keja ya 10 million ni affordable, very affordable.
Affordable. Yes.
Hii ni cheap, hii nipe haraka ndanunua 10, unajua. But si affordable kwa mtu anapata 100K. But keja 5,000 ama 10,000 ni affordable bado kwa mtu anapata 100K.
Yeah.
So tunafaa to define hizo terminology, kwa sababu kuna affordable housing, kuna social housing, alafu kuna low income housing.
Yeah, affordable.
So hizi vitu tatu tunafaa tuzidifferentiate.
Okay, yeah, 'cause low income housing yo iko, it's very specific, si ndio? Inaonyesha uko na low income, hii ni housing inaweza kufit.
Una low income housing ingekuwa poa tuseme vile unaona kaa tuseme kaa Kijama, Mathare, hizo manyumba vile ukuwa na drainage system, vile uchafu piping inapitia kwa sewer hapo pali ndo inaletaga maugonjwa za typhoid nini. Low income housing ni poa, mnajenga flat kubwa alafu zinakuwa marooms kiasi kiasi ndogo ndogo, alafu bei poa sana, watu wote wata afford, mama mboga ata afford, unajua.
Yeah.
Alafu social housing ndo kama hizi zile zilikuwa za Ziwa, Kaloleni, hizi za Kanjo, hizo ndo social housing, but rent inakuwa na parameter.
Yes.
But sasa affordable housing hauwezi eka parameter. Affordable housing mtu atakaa decide mi ni do, unajua.
Yeah.
So kaa sahii wakisema affordable housing, wamechukua kwa estate fulani watengeze affordable housing keja za tuseme between 2 to 5 M.
Yeah.
Unapata keja za Kanjo most zikitengezwa, unajua sahii kitu ile inakuwa ni challenging ni mafalo wengi wameingia Nairobi. Mafalo wengi wajui system ya urban, unajua. Mafalo wengi hawajafanya research ya kwa nini hizi city council estate zilijengwa hivyo na mbona ziko na hiyo bei.
Yeah.
So fala kwa ministry huko anakam kufind out msee analipa 1200 hao. Inamuuma sana, yeye analipa 10K ama 15.
Yeah.
Sana mnaishi bure. So target yao most sana ni yao. Alafu wanaangalia hiyo space wanaona hapa tunaweza jenga nyumba mingi sana. So I
Na to charge more than that.
understand reason ya kwa nini hizo nyumba zilijengwa hivyo at that time. Alafu most of hizi keja za Kanjo zilikuwa na kuna law fulani, kama hizi za Ziwa, Kaloleni, ilikuwa after a certain period of time watu wakishalipa zikuwe zao.
Na kwa yako.
So hiyo kitu kwa imefunikiwa kabisa. So hizo keja hata ikifuatilia to the core sheria, hizi keja watu wanafaa wapewe.
Yeah, hata Zakarias, si ndio?
Watu inafaa tu hizi extensions zibomolewe, estate irudishwe vizuri, alafu watu wagawiwe, ikwe perimeter yako inafika hapa, lakini utatengeza anything more.
Yeah.
Estate itarudi very clean, very beautiful, unajua. But sasa kwa sababu madingo wameingia wengi kila mahali, wako kwa serikali, wanaona hii ishake hapa tukiwajengea hii space hapa tu peke yake, hawa watu wote tunaweza toshea hapa, unajua. Na hiyo ndio shida ile tuko nayo.
Okay.
Kusolve story ya keja kusolve, alafu unajua ingeendelea hivyo, Kanjo haijaijenga nyumba yoyote. Hizi keja zote ukisikia history ya hizi keja, ingine ilijengwa na Waitaly, ingine British, ingine wa Israel.
Yeah.
Kenya sijui Kanjo haijaijenga keja yake. Labda wani prove, kwa sababu nafikiria Burundo keja za mwisho, kitu kaa hiyo.
Okay. Na nini, tukibonga juu ya KJ, nimetoka kuenjoy nikiwaambia vile naweza nusa KJ nikiwa hapa. Ukuro bado umalaya iko ama iliisha? 'Cause nakumbukaga tukiwa watoi tuko tunapitaga hapo, afu nachikia mamadha wako na leso tu, unajua kauni iko tu hapo nje, iko na leso imeandikwa chunga kwako sijui nini cha mvunguni kiko hizo.
Unajua hii Nairobi ama hii Kenya watu wakuwaga wamedharauliwa sana na most underrated ni mapoko.
Kumbe ni Yeah. Yes.
Makuro, malaya, ukuwaga underrated.
Mm.
But ukiangalia au madem wamebuild cities na wamebuild town.
Yeah.
Majengo ilianza na mapoko. Ilianza na mapoko wakiwa ikiwa kamtaa kadogo.
Mm. Mm.
But hiyo time ya war, watu wakishatoka ma war, military wakitoka war inakuwa watu wana need kurelax. Wanapelekwa wapi? Majengo, Kapumueni.
Yes.
Ndo Pumwani katokea the name.
Oh, damn.
Kapumue?
Unapumua
Unapumua na mtoto mahali.
after ngono. Okay.
Alafu wengi wa mapoko walikuwa ni wa TZ. Si hata wa Kenya.
Ina make sense, ina make sense.
Si wa Kenya.
Eh.
That's why kulikuwa na hii Swahili culture iko kwa wingi.
So hivyo ndo Majengo ilianza build up. So from there ikaturn to a big estate, alafu plus na Uswahili, alafu ni multicultural. Majengo ni multicultural.
Yeah.
As much as in watu huonaga it's more of an Islam domination, but from way back tumekaga integrated bila issue ya interreligion.
Yes.
Interreligion hakujai kuwa na vita interreligion Majengo. Isha happen South B, but Majengo ijawahi. 'Cause ukianzisha hiyo nomo, we ni Mkristo, brother yako ni Muislamu, hiyo vita uwezani nayo. Ukianza vita, we ni buda mtu wako ni dem ameolewa na Muislamu, so huwezi anza hiyo vita, unajua.
Okay.
So na upoko bado iko. Iko the same same, hawa TZ wako tu. But sahii kuna siku hizi kuna pia mpaka Wasapere wanajibleach wakaeka wa TZ.
Oh, 'cause nakumbukaga kulikuwaga na hiyo.
Alafu kitu ingine haijakuwaga acknowledged ni UN.
Alafu
Either UN, kuna kampuni ilikuwa ikifanya study ya AIDS for longest years, almost 10 years, Majengo, na ndo wakacome up na hizi madawa ziko sahii.
Oh. Hizi ma antiretroviral.
Yes, kwa sababu ama poko wa TZ wengine walikuwa kama huu ni carrier, vile wanasemaga huyu carrier moja na huyu carrier mwingine wakipatani na kwa strong. Huyu carrier wa TZ, huyu poko, yeye mkigongana yeye anabaki the same, wewe ndo unaenda kuumia zaidi. Ama yeye ka yuko hana, wewe kama uko na AIDS upigane naye, yeye yuko tu sawa, wewe ndo utaenda tu umerudi na AIDS.
Hiyo iko sawa tu.
So kuna wale walikuwa immune. So research imefanywa hapo for longest years, almost karibu 10 years, but haikuwagi acknowledged part ya Majengo.
Oh.
Majengo iko acknowledged na upoko, na ugondi, alafu kuna ile walidunga polisi kisu, unajua hizo.
Okay. Na crime may reduce. Because Mr. Treat prostitution ka crime, you treat tu ka prostitution.
Crime original ile vile ilikuwa zaidi, ile tulikuwa tumezoea, hiyo iliisha. Mavijana wengi waliingia kwa ma youth group, kukakuwa na ma project na mabiashara.
Yeah.
Hiyo ikapungua kabisa kabisa kabisa. But sahii kuna the youngins wana come up. So wanajifundisha ugondi na pia watafind a way, tutawaingiza tu kwa ma youth group, watafind a way.
Oh, so si kubaya kaa kitambo. 'Cause kitambo kulikuwa serious.
Si kubaya ka kitambo.
Yeah.
Unajua kijeni pali watu hutembea 24 hours. 24 hours watu hutembea.
Najuaga hiyo.
Na hiyo ndo watu watembea 24 hours. Ilitokea incident moja back in the 90s. Majengo ndo estate peke yake haichungwi na Masai. Majengo hatunaga ati watchman. Hatunaga watchman Majengo.
Yeah.
'Cause back in the 90s, 90s early 2000, late 90s early 2000, kuna Wamasai lakini si Wamasai wa Kenya, Wamasai wa TZ. Walisikia kafununu nikaa kijana ameachiwa pesa ile na family wakisafiri, wakafikiria ni domob. Walienda wakampiga wakamuua.
Oh. Yeah.
After hapo ilikuwa ni kupiga Wamasai wote wa TZ. Na hivyo ndo tuliwafukuzaga Majengo. So kwa sababu watu walikuwa uncomfortable, kwa sababu Kijeni kabla miraa i spread around, miraa na mogoka, Majengo ndo ilikuwa hub ya miraa na mogoka.
Yeah.
Saa mtu alikuwa uncomfortable, unakula veve alafu unaanza ukirudi kwa nyumba unatembea tena unaanza kusumbuana na mawatchman. Alafu unajua mawochi all over, hata wale wa Kilunje, mawochi usikiaga hao ni makarao, wanakuaras.
Yes. Yeah.
So after hiyo kupigana nao, Majengo ilikuja ikakuwa free.
Unaenda wapi?
So ni kutembeaga tu usiku ever.
Oh, okay.
Ever.
Oh, yeah, I think maybe inaweza kuwa hata vile umesema huko ma early 90s, 'cause nikifikiria juu ya kijee sifikiri juu ya mawochi. Oh, hiyo ndio ilikuwa garizo.
Hatujai kuwa na mawochi.
Oh, hiyo ndio ilikuwa garizo. Oh, okay.
Kwa sababu kulikuwa na mawochi na au kulikuwa na TZ wengine msee, unakumbuka kat zikitokea, katapila hizo viatu.
Yeah.
Hizo ni late 90s, katapila ilikuwa inauzwa 10,000. Mtu wa kuchoma mahindi anapea tatu za katapila.
Nyi mnapiga kazi hamwezi afford pair tatu za katapila. I make sense. Kumbe ama jamaa usiku huenda udingo. So siku hizo tulikuwa tujuagi. So ndo watu waka find out. So hiyo opportunity tu moja waliua kijana mmoja wetu, ilibidi tuwa get rid of wote.
Oh, okay.
Wote. So au ni maochi ukikam the other part of Eastlands huko kwingine utawapata wengi.
Okay. Na alafu nini hizi, tukigo back to housing, hizi ma high rise ukasema zina target ni Biafra, Isich, Majengo. Isich wana plan kudu nini? 'Cause Isich si
Hawatarget Isich. Kuna contention ya hizi state za Kanjo, Kaloleni, Ziwa, Baha, Jeri, Uhuru, hizo.
Yeah.
But sasa shida ni one, ni inakuja kwa masikizano ya watu watapataje nyumba. Kwa sababu ka pango zilibomolewa, Pangani police station hapo nyuma zishatengezwa, hazijamalizwa, watu original wale walitolewa hapo hata sifikiri watarudi.
Oh, okay.
Jeevanjee pia walitolewa hivyo na fujo na zinaanza kutengezwa. Saizi zimetengezwa ziko karibu halfway, but ile do unapewa ati urelocate alafu utarudi ni gameplay. Park Road ile boma yangu ile zilitengezwa. Silikuwa ni nyara nyara Kenya mzima.
Yeah.
Mtu yuko Turkana anaweza get keja kama Nairobi, ako na nyumba yangu hapa.
Yes.
Watu sahi hiyo estate tukiingia ni Somali dominated. Saa I make sense, unajua? Alafu kuna time kulikuwa na scandal hapo, hizi ni boma yangu, nyumba za government. Kulitolewa na mtu na ma weapons hapo ndani. Mpaka ilikuwa ni OCS wa wapi? OCS wa Shauri ama Kamkunji. Alikuwa anauliza watu wale wako na hizo nyumba, nyi mnalocataje hawa watu? Hawa watu hata mwajui, hamja find out background, mnawapatia nyumba. Alafu yeye ni Msomali, bado anawauliza the same thing. Design, usipeane nyumba tu kwa sababu nitaka doi, ni crisis pia unaleta kwa sababu mtu alipatikana na maguns, grenade.
Yeah. Oh.
But hii ni story hata hiyo estate wanakuambia, but si kitu tunaweza verify. Unajua? So housing ni a big problem ile itakuja kwa crisis. Na still ghetto hazitaisha cause ya housing. Unajua sahi affordable housing ni kuambia Ruto alilaunch the first affordable housing after me kuiongelelea kwa show Afrika Mtaani. Nilipost kwa YouTube. After 2-3 weeks akaenda akafungua Mukuru affordable housing. No, so far sahi ana run nayo. But for me naweza sema tunafaa tu campaign ya social housing more na low income housing. Cause hata tuseme hii Nairobi tunataka ikuwe na maapartment za nguvu, makeja za bei ya juu nini. Nani atakuwa na work kwa hizo makeja? Hawa watu wote wanafanyaga watu job, watakuwa wanaishi wapi?
Okay.
So lazima kukuwe na hizo keja, lazima. Kwa sababu kama mna hizo keja inamaanisha kutakuwa na estate kama hizi za huko south vipoa, lakini hapo next kuna ghetto.
But unajua
So kueradicate hiyo ghetto, tengezeni tu low income housing poa. Itaka tu tofauti but ziko poa. Unajua hiyo ndo difference.
Okay. 'Cause but unajua kitu nipambana hapo mbeleni vile nasema saizi keja kwa slum. Nikitaka ka one room kije. One room ya matope, niingie kwa zile corridor hazinaga light during the day. Ama siku hizi imekuwa stima.
Hakuna light boss. Ni matope tu.
Siku hizi. Hata hizo corridor jua zikuwaga na light.
Lakini sasa hii ziko.
Ziko na light. So, kuna stima.
Kuna stima.
So keja kama hiyo room moja ni dongapi?
Inaweza chezea between 3 to 5.
Yeah. Damn, yenyewe jo, cost of living imechange.
Cost of living imechange.
So inamaanisha sasa anaweza afford hizi keja za Ruto. Si Ruto anasema keja zake zitaenda up to 7K.
Sasa kuna inaitwa maintenance fee. Kuna zile garbage service fee. Service fee ndio itakuwa hiyo karibu ngiri 5. So ngiri 5 per year hiyo ni karibu 60K.
60.
O mzee hajai kuwa na story ya service charge. Service charge yake kwa gani karibu So 4 ama so 3 kwa sababu ile garbage ya mtaani.
Mm. Mm.
Na hiyo garbage unajua unatoaga kwa sababu unafurahi, unaona ni mavijana wenu wa mtaa.
Yeah.
Unajua hiyo ni so 4 per month.
Mm.
Per month so 4 ni 4800 kitu kaa hiyo per year.
Yes. Yeah.
Sasa hebu compare 60,000 na 4800. Unaona hapo kuna shida.
Okay. Mm.
So ni gameplay tu. Service charge na plus hiyo do itapiganisha mtu pahali.
Okay. Na nini Mirema? Hizi masi za kina Doni, Zima, nini na happen huko?
Mzee. Huko ndio wacha hata huko tu. Niseme karibu Nairobi mzima siku hizi ni Sin City.
Yeah.
Siku hizi ni Sin City, lakini siku hizi Mirema ndo the king of Sin City.
Mm.
Hiyo area TRM kuendelea huko.
Ime take over from Gije. Mm.
Huko sasa ndo kumoto.
Oh.
Huko unajua huko hata ushasikiaga stories za huko?
Zi.
Unakumezea poa?
Zi. Mi kitu funny na mimi like nimeishi na hii, naelewa na hii na pia sielewi na hii. Sijui kama ina make sense. Kuna places najua, but kuna places pia najua zile last time nilienda ni kitambo, niko sure zimechange kabisa. I think the last time nilienda place hata kaa Huruma close to 10 years najua. Then tuanze kuenda place kama Umo. Umo I think nimepitia maybe 7 years ago. So hizi place Kayole sikumbuki the last time nilikuwa Kayole.
Kushalipuka sasa kila mahali kumegrow.
Yeah. So at least Buru pia I think maybe saizi ni 5 years. So kuna places mob zile sijui. So tukikam to places zimechange kabisa kama kina Doni, Zima, hizo sina rada kabisa.
Huko kumezee.
Mm.
Huko kulichange kabisa. Na nafikiria ni effect ya COVID pia.
Yeah. Mm.
COVID ilifanya social media ikalipuka.
Yeah.
Social media ilikuwaga but haikuwa vibrant vile. Unajua? Kwa sababu tukiwa Ghetto Radio si YouTube ilikuwaga.
Yeah, ilikuwa.
But hatukuwa tunaitumia more.
Mm.
Unajua? COVID ndio imekuja ikafanya hizi ma YouTube, TikTok ikalipuka sana.
Mm.
Alafu pia tunaweza sema tunaweza congratulate hawa maboy wamekaa mgenge tone nini ama genge, kwa sababu ngoma zao zilikuwa zinakataliwa kwa redio, wakaenda route ya YouTube.
Mm. Mm. Yeah.
Au pia ndo walifanya YouTube na social media zilipuke.
Mm.
Unajua?
Yeah.
Tunaweza pea hiyo acknowledgement.
Mm.
Sa na hiyo COVID kukam, si ilikuwa ni tao hakuna maklabu zimefunguliwa.
Mm.
So maklabu zikafunguliwa outskirts.
Mm.
So kufunguliwa outskirts kwa sababu saa huwezi enda mbali, unachezea karibu.
Yeah.
So hivyo ndo vile maklabu hizi ziko nje ya tao zilikam zikalipuka.
Mm.
Lakini sasa area Mirema ilikuja ikalipuka twice.
Mm. Mm.
Huko ndo Sin City pali upoko imeexceed sasa.
Yeah.
Ukitaka tu dem nyama ndogo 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 ni huko tu.
Mm.
Alafu ma Airbnb tu iko hapo tu nyuma ya TRM.
Mm.
Kuna siku nilipelekwa huko naingia kwa plot hivi, tulikuwa tunaenda kushoot wedding.
Mm.
So dem amechukua room moja hapo kabla atoke ndo ende wedding.
Mm.
So nimeingia hivi nafikiria ni plot yao, kumbe wamekomboa Airbnb. So nimesimama hivi naona jamaa anatoka na mademu wawili, jamaa wawili na demu moja, nashindwa kwani hapa ni wapi? Ndio kidogo nika realize, oh, hii ni Airbnb.
Mm.
So unachukua dem hapo unaruka Airbnb the other side of the road.
Mm. Oh.
Na mademu wako wengi.
Mm.
Wako wengi mbaya. Tena ni mayang.
Mm.
Alafu sasa wengi unapata ni either ni wale wadogo sana, ni hao wadogo tuseme kaa
Mm. Wadogo ni age kama gani?
25 and below.
Okay.
Alafu kuna hizi pop-up estates hizi zilikam baadaye mingi, unajua hizo mingi hazina zile culture zimekuwa norm kaa hizi estate za kitambo za Kanjo, hazina hizo culture norm.
Mm.
So hawa ni watu wamekam wapya na wametokea time ya social media, dimensions zao ni tofauti na kila mtu.
Mm.
Unajua vitu wanafanya totally different na nyinyi.
Mm. Mm.
Hata hizi watu mtaa wale walikuwa crazy, ukiwaambia fanya hivi haezi kubali.
Mm. Mm.
Hao ni watu wapya tofauti, unajua?
Mm.
So huko ndo Sin City sahi. Na hizo maklabu sahi siku hizi madem wakitaka majamani kwenda tu club.
Mm.
Inakuwa rahisi hivyo.
Oh. Okay, 'cause hizo nini, but at least hakuna ujinga za under 18. Hizo zinakontroliwa kweli.
Zinakontroliwa but ka kawaida hata kuanzia way back Under 18 itategemea na height.
Yeah.
Height yako ndio itadictate kama ni under 18 ama si under 18.
Yeah, najuaga hizo ma
Kwa mademu unajua ni rahisi, kwa maboi ndo kuwaga tofauti.
Yeah, kuna kuwaga na immaturity fulani tunakuwaga nayo.
Alafu kuna hii story moja mutakaga kuipiga.
Yeah.
Kwa nini town ilikufa na maklabu town ikakufa versus hizi maklabu zilipop up nje ya Nairobi CBD? Hizi sahii maklabu ziko mtaa na zimeshikisha.
Yeah.
Reason ni unaona sahii tao maklabu ziliturn zikakuwa mahoteli hizi za mawaria nini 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 mob. Time ya ile inaitwaje alcoblow. Unajua kuna watu walikuwa na kanja makarao ma alcoblow wanakaa pali specific. So watu wakikamtao ukitoka alcoblow. So hivyo ndo saa hii culture ya huku nje ilianza, kwa sababu mtu anaona mbona niingie tao alafu nikitoka ndakulwa 10K.
Oh, okay.
So watu wakareduce kuingia tao. So mkireduce kuingia tao kwenda klabu, klabu sales yake inashuka.
Inabidi yeah.
So hivyo ndo zilianza kubaiwa. So vile zilianza kubaiwa kwa sababu watu sawa, wacha nikunywe kwa local, kwa local. So watu wa biashara wakaona mbona tu invest huko na huko biashara inakufa, na hapa hii local inajaaga na si kali, si tufungue kitu kali hapo, watu wana shift, unaona? So na hiyo in turn pia inaua 24 hour economy yetu ya town. Kwa sababu hizi restaurant by saa 2 saa 3 zinafungwa.
Yeah, zimefungwa.
Alafu nakumbuka time tao kitambo maklabu zikiwa kadhaa tao vile ilikuwa inabamba. Saa hii ukitembea tao usiku ni kwa udu.
Oh, yeah.
Ma supermarket hakuna zile zina run usiku, ni za udu, unajua?
Yeah, majuzi tulikuwa tumeishia masai za Prestige. Kuna place fulani hapo tulipitia. So ilikuwa mimi, mjunior na wife. Place inaitwa Dirito. Dirito iko na nini fulani hapo, iko na banana bread ingine crazy. Fona kusaidia kislice, shai kislice wako kashindwa kama msana quit job ameamua kusaidia nini, but hiyo time tukiwa hapo ndio tulinotice kila kitu inafunga, like everything inafunga, unajua, like na hiyo time ni around 10 p.m., kila kitu ina close down. So na understand hiyo story ya 10, like 24 hour economy. But sasa kitu moja pia umenikumbusha ni pia another reason pia like a lot of clubs ziliturn to restaurants. 'Cause place ka unakuwa Tribeca, kuna hizo place ziko very close to Jamia Mosque.
Yeah. Yes.
So ase nasikiaga walikuwa wanapatiwa an offer you can't refuse, unajua ile, 'cause wanataka, hawataki alcohol karibu na mosque na pia hawataki, so uko napatiwa ofa ingine, unaambia wase nyie endeni mdance kule mnaenda kudance.
Hiyo zones hatuwezi kata zone kama hiyo ni sawa, but what about the rest?
Yeah.
Unajua huko kwingine kulikuwa na maklabu kali kali, but sasa hiyo story ya inachezwa systematically ndio iliua sales za maklabu. Alafu sasa hizi zingine zimepop up nje ya mtaa, uko karibu na home, hata unaweza tembea.
Yeah.
Mbona uende tao alafu ukitoka uanze kuhongana tena na 5,000? Unajua, na hiyo 5,000 unapata ni budget mtakunywa bia watu watatu. So hivyo ndo. Alafu sasa hiyo kukufa tao pia itakuwa tutadiscuss nini juu ya 24 hour economy ka town yetu haiwezi function.
Yeah.
Hatuwezi discuss. Siku hizi hakuna zile, unakumbuka kitambo kulikuwa na street bash tao. Siku hizi hakuna hizo. Unajua, na hizo ndo zinafaa zirudi. Ikuwe street moja imeallocatiwa ni ngoma. Turudishe 24 hour economy, of which tukirudisha tukiwa na 24 hour economy hata inakuwa ni rahisi, traffic jam pia tunaweza ipunguza.
Yeah.
Kwa sababu jam ya Nairobi ni crazy. Na tuna waste fuel sana sana.
Oh. So wacha nikuulize jua story fulani ile tukitoka kwa hizi story za Kenya. Hii ni kama ni breaking news, eh? By the time tunairecord ni Russian air defense system downed Azerbaijan plane. Kuna plane ilidunda on Christmas Day huko Azerbaijan. So inasemekana Russia ndio iliangusha. Na hii inanikumbusha, unaona ile flight ya ilikuwa Malaysia. Hiyo pia sijui ilikuwa ni wasin, I think ni Ukraine ndio iliangushaga ile Malaysia MH7 something. Unakumbuka? Yeah, Malaysia plane ilikuwa downed na nini. So unachukuaje hicho hizi story?
Story ya US Russia, hiyo world politics ni tricky pande ingine.
Yeah.
Si itatu affect, but on the other side tuta spectate. Kwa sababu as a nation tutaiangalia According to leadership yetu, unajua? Na leadership yetu so far hata unaona tu ni ya kingunia tu. Leadership yetu most haijui kucheza hata international politics. Ama kuna pali nimepotea, unajua ndo mathematician. International politics hapa leadership yetu kidogo naona wamelalisha mbaya sana.
Yeah, sisi waga tu musemaga tuko sovereign juu tumeachwa tukuwe sovereign, eh? But hata wacha nijicorrect. So kuna hiyo story ya hii plane ya Azerbaijan inasemekana Russia ndio waliangusha, but ile Malaysia ilikuwa Malaysia MH370. Kuna ile story ya ati after the discovery of the debris, some speculated that flight was shot down, but no evidence of shrapnel from a missile or other projectiles has been found. Hiyo ilikuwa October 23 mwaka, kuna mtu alisema hivyo. Alafu kulikuwa na what is the latest theory? According to scientist post, the new theory suggests that the plane could be resting in a deep trench approximately 6,000 meters below the surface at the eastern end of the broken ridge in the southern Indian Ocean. Hiyo plane jo ijaipatikana jo, ili disappear off the face of the earth.
Hiyo plane nakumbuka ilikuwa na mambo mob, controversy mingi, mpaka kuna ile ati oh, hiyo plane ilikuwa inatargetiwa, kuna mtu mmoja tu alikuwa anatargetiwa hapo, na mpaka wale hatujaiambiwa ni nani alikuwa anatargetiwa, hatujaisikia mtu big time amelost, unajua. So hizo nafikiria kwetu itakuwa tu ni story ya mtaa, story zile za mtaa, ilipotea hivi hivi. Lakini hiyo ni story interesting, eh? Ukipata watu wa jaba na veve sasa.
Yeah, watakuwa na theory zao.
Hiyo ni story interesting sana sana sana. Watakuwa na theory zao. Ka kuna time kitambo hapo kije kuna maboy wawili wanaanza mmoja ameanza kuuza jaba alafu mmoja ni customer. Sasa wanapimana. Mmoja akaambia msee, ati unajua ndege ile side mirror yake sijui kwa gaje. Alafu huyo msee mwingine ameingiana. Unajua mimi nilikuwa nawaangalia hivi nashindwa, ni story gani sasa mmeanza jo. Au mwingine alia, lakini ndege urudi reverse aje? Sasa hizo ndo unajua hizo ndo story za jaba sasa. So story kama hizo za Malaysia, endo upate watu wa jaba.
Okay, 'cause
Kwanza ile uko poa ni patia mtu wa jaba hiyo documentary aione vizuri, alafu umwache ende saa apigiane story. Hiyo information ameona na ile atapeana itakuwa kitu ingine tofauti.
Itakuwa yani vitu zingine za ajabu.
Kitu ingine tofauti.
But so hiyo plane, kuna plane jo ilidundishwa jo hivo. But hii plane sasa imecrash majuzi, na sijua kitu fani na ndege ni ndege inasemekana unajua ni the safest mode of transport, unajua hivyo. I think inakuwaga hata safer kushinda nini, stori za maship na vitu kaa hizo, 'cause ship mi huogopa.
Lakini sasa hiyo story kwetu kaa citizen itakuwa ni story ya kuspectate, lakini kwa leadership itakuwa na kafobia fulani. Unakumbuka juzi juzi deputy akisema oh, hataki kusafiri na hii ndege ya serikali, ametafuta means zake, oh, anahofia life yake. Sasa hao ndo wanaangalia hiyo story vizuri, kwa sababu hizi gameplay wanachezeana lazima wakaliane rada. Si wengine hii 540 hata saa ingine ku afford hiyo pesa huwa, wacha nipande basi, unajua. So hao ma big fish hutumia hizo mandege ndo wataanza kukalia na rada, wanaona nani unajua hata Saitoti alianguka na nani ule aliruka. Hao ndo watakalia na rada, wakisikia story kaa hiyo wako rada. Unakumbuka kama hii time kulikuwa na makuu Mali, Burkina Faso hizo. Ama prezi vile alikuwa haraka sana hivi kuzikashifu kwa sababu aliona hii noma inaweza kampia home.
Okay, but nini, so vile umebonga juu ya Fly 540 ski ndo nimeikumbuka jo. Fly 540 jo niko nimekalia kuisikia bado inakuaga, kumbe niko nafikia hata ili nini, 'cause vile jambo ilikuja Fly 540 nikiliendaga tu hivo jo. Jo nicheki jo,
Buda, tangu kalia hii couch siku hizi usafiri, utoke kwa hii nyumba buda.
sisafiri jo, sitoki Nairobi jo.
Toka hapa nje uone mambo.
Yeah, naweza taka kujua.
Haujakutana na best yangu anaitwa Kennedy. Kennedy ameenda Mombasa.
Yeah.
Amekaa Mombasa, akaenda ile base ya kuna base uchinjwa mbuzi. Akaenda akaona wacha buy hizo ma
Hii Fly 540, hata kabla uendelee, ni ukisearch unapata tu Jambo Jet. Fly 540 bado iko kweli? Watu watuchanue jo.
Asijui.
I think nikawa aliendaga Kajitombe jo.
Mzee, siwezi jua, mu najua mambo na ndege sijaikaribia. Nimekuwa nikizionea kwa fence tu peke yake.
Oh, nyi ndio mlikuwa mnaambiwa na nani? Naonga vile nani aliongea mbaya? Anaitwa nani msee? Vile majuzi akina Ruto alikuwa anasema mnazusha juu ya ndege na mjaienda airport.
Ndio sisi, lakini hatuzushi juu ya hiyo ndege sana, tunazusha juu ya kugongwa, ni mali yetu, unajua.
Oh. Yeah, so alikuwa anaongea tu mbaya zile.
Ni mali yetu.
Alafu unajua kama president haufai kubongesha wasee mbaya hivyo, 'cause nyi ndio reason wasee hawaendi airport. Otherwise wangekuwa wametutengenezea like the conditions na vitu kama hizo.
Economy ingekuwa fiti tungekuwa tunazipanda, unajua.
Yeah, tungekuwa tunazipanda. Yeah.
Lakini sasa ukigondi kila kitu una expect tupande aje? Unajua? Alafu ndio shida ya ngunia kutokea huko huko ndani huko kwa forest, alafu akuja kuedos wenu.
Yeah.
Hamtaelewana.
Yeah.
Hamuelewani, vitu zinapitana, unajua?
Yeah, ongea mbaya.
Alafu sasa hii kuna hii kitu maexpert wanafaa wafuatilie ama maactivist wanafaa wainform watu mtaa. Public private partnership. Hiyo kitu itatuumiza vibaya sana. Kwa sababu tukipeana entities zetu tunasema public private partnership. Hiyo ni jina tu.
Yeah.
Tunauziwa majina. Siku hizi unajua ni jina tu tunauziwa. Kila kitu ni jina. NGO pia tulete jina mpya, au tuligavai tulete jina mpya, but zote zinatuumiza. Kwa sababu sasa tuseme kaa Adani angepewa, si ndio?
Yeah.
Huyo ni private partnership.
Yes.
Si public. Tuna get nini out of that?
Si ati tunapatiwa airport. Sasa shida ni airport iko inakuja na conditions za kipumbavu.
Do tuna get do aje kwa mfuko yetu? Si
Hakuna. Si wale wasee kadhaa wale wataandikwa job na Adani wasaidie kutengeneza airport, alafu wale wasee wengine.
hiyo nguni ilikuwa inakamna Waindre.
Yeah, kuna hiyo.
Unajua hata hapa kabla niingie kwako hapa mzee, kuna nguni nyingine akindre imeanza kuniongelesha chorbati na ananilazimisha chorbati pae, nashindwa Adani, si utulie mzee. Ni nini unataka kunisumbua tuanze vita hapa alafu ni bambwe? So unajua nikianza kumkanyaga noma mimi ndo itaniangukia zaidi yake.
Chorba ti inamaanisha nini? Ama hata wewe mwenyewe unyite rada.
Sijui simesei ni Sharman zile tukionaga kitambo tu ndo tunazijulia hapo.
Yeah.
Unajua? So public private partnership, hizo ma contract, ma terminologies wanatupatia terminologies mpya mpya sweet, but ukifuatilia tu vizuri zinatuumiza.
Yeah.
Entities za gava zibaki tu kwa gava. Hiyo story ya kusema ati oh corruption, ati private partner ndo anaweza ihandle vizuri, hakuna. Toa watu corrupt, weka watu wanaweza fanyia hiyo job. Wa Kenya kuna watu wengi wanaweza fanyia hiyo job vipoa sana.
Mi unajua kitu funny ni Musa Maga, hizi vitu zote unachiki kile Uhuru alikuwa na do kuwork na Chinese. Angekuwa tu honest a fight corruption, tungekuwa sawa kabisa. Na hiyo Uhuru waga inanikatia cause corruption never benefits. Unajua kukiwa na corruption in the Uhuru government, haija benefit the poor Kikuyu person, benefit the elite. Nani ukuvotia? Ni the poor. So inamaanisha Uhuru hawezi justify corruption ya gava yake akisema alikuwa na nidase wako juu. Ye mwenyewe ndiye aliallow. But bila hiyo ujinga, cause unasikia vile inasemekanaga like kitu kama SGR like ilikuwa inflated by up to 5 times, kasco wrong. Hizi ni vitu zote zile angeavoid, alafu angework tu na machinese. Hiyo do ilikuwa imetosha kuhave railways from Nairobi hadi coast, alafu Nairobi to Busia. Like tungekuwa na rail system na very fast rail system, alafu legacy yange ingekuwa locked forever. Alafu apart from that, unajua tengeneza system ikuwe so good that wasianze kufeel si lazima niishi Nairobi. We try kuimagine kama hiyo transport si mob, eh? Sema msee anatengeneza, tuseme hata msee anatengeneza kitu kama 300K tuseme for example, yes? Na anaweza buy ile nini tiko ya kumleta Nairobi to Nakuru every day. Unajua jenga Nakuru kama maybe ana spend on transport, ana spend kitu kama 20K kwa anawak ni 20 days. Tuseme ana spend thao kila siku. Anza kuwa anaishi Nakuru kwa keja yake, anakujaga asubuhi alafu jioni ana unacheki. But say jo, I don't know. Ni
Musema hakuna politician wa hii tribe uibia hii tribe.
Yes.
Politician wa hii tribe A uibia tribe A.
Yes.
Politician wa tribe A will affect tribe A
Yeah, more than tribes zingine.
more than the rest of. So Ni high time sisi to fight the same same people from our backyard.
Our tribe, yes.
Unajua kama msee ni kabila yako, anza na huyo. Ukisha fight huyo ndo tuende national.
Yes.
Unajua, kwa sababu sahii gameplay inachezwa sahii, angalia watu wale wanaekwa sahii wanataka kututupia hiyo kadi tena ya ukabila.
Yeah.
But the best thing ni third force ilitokea Gen Z, na wamekuwa the best thing in the longest time. Washa change the status quo na
Hatujavote bado, so siwezi sema wame Wacha tungoje wakivote, wasipotokea kuvote hakuna kitu itakuwa imechange.
wamechange status quo as in ideology.
Yes.
Ideology wamechange. Unajua, 'cause so far si tumelelewa na generation tunategemea leaders watu show the way. Au wamekuja na ideology, sisi tunataka ikuwe hivi na hakuna leader, hivi ndo kutasonga mbaya mba. So hiyo ideology ina channel kwa the next generation, of which it's good. So the next generation itakuja more harder than wale wako sahii, unajua. So the best thing ni hiyo. The best si ati 2027 tutatoa Ruto ama tutaweka nani nani. The best ni mind imeanza kuchange, mentality imeanza kuchange.
Yeah, imeanza kuchange. Yes.
Hiyo ndo the power.
Na tumeacha kuweka leaders hapa juu, tumeanza kuwaleta chini.
Tumeacha kuweka leaders, tumewaleta chini.
Na ndio
Alafu wote sahii, mtu asiwadanganye, wote wana gang up against sisi, wote kabisa wana gang up against sisi.
Yeah. Na wako na tension. Hao wenyewe wako na tension kwa sababu hataki vitu zibadilike.
Kwa sababu Gen Z ilionyesha ati msichana kama jamaa tu, hata wewe hatukutaki, pia wewe songa. So umekuwa kwa hiyo gava, pia wewe songa. Unajua ni kuclear kila kitu. That's the best thing. Na hiyo ideology na mentality ni poa, kwa sababu hata sahii generation ile inakuja ndogo sahii, watu hiyo unaona mpaka wakiact, wana act kitu ili happen tao.
Yeah.
Maandamano. Ushaona kuna video moja ilikuwa watu ati wana act ati maandamano, ati Ruto must go, watu wanatokea na gani, du, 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 ati wameanguka wamededi.
Yeah, nilicheki.
Huyo mtu huyo ata change. Atakuwa hivyo, anajua ni kufight the system ikiwa mbaya. So the best thing ni same na vile tukiwa watoi 1992 what happened, unajua democracy kikam. After hiyo noma, hii generation nyingine ilikuja totally different.
Yeah.
Mpaka vile Moi akasema nimeinua mkono, mimi nimeachilia hii kiti. So this is the best thing pia imehappen sahi so far.
Okay. Wacha tutacheki. So tukimalizia 2027 unacheki turnout tukiwaje? Watu watatokea.
2027 ama 2027 ni tricky cause one, story ya ID sasa inakanyagiwa. ID ni 1500. Mbona upatie citizen wako ID at an expensive rate?
Si ndio unataka ndio voter suppression.
In the long run, wasipokuwa na ID,
Hawata vote.
inamaanisha utakuwa na data ya watu wenu na mtakuwa na tax. Hiyo ndio kitu ingine tena wanasahau.
Yeah.
Hawatakuwa na tax. Hii namba ni kubwa ikiwa kwa tax. Ni namba ita change ka country, unajua? But sasa hao kwa vile wanajiangalia wanasahau hizo vitu zingine. Unajua?
Ndio nakwambia inaweza work as a blessing in disguise kuingiza kina Ruto na Raila kwa gava, because what happens is unaanza kubelieve Wajaka atakuvotia, so utapatia Wajaka ID. Unaanza kubelieve Wasapere watakuvotia, unaanza kuwapatia. Alafu hizi tribes zingine unajua kuhanaga tension nazo. So I think maybe wanaweza end up wakirelease IDs hopefully, alafu tucheck vile kutaenda.
Under pressure. Under pressure.
Yeah. Ama na ile kujidanganya ati Uhuru akicrossover hii side atasaidia. So hii story ya Uhuru ni simple. Kama hakusaidia Raila, wewe atakusaidiaje? Na alikuwa president hiyo time. Nini na kudanganya that this time atasikizwa?
Si ndio nakwambia uzuri ya Gen Z wameraffle feathers mpaka hata hao wenyewe ni guesswork sahi.
Ni guesswork tu.
Gameplay zao haziwork sahi, ni guesswork, unajua?
Yeah.
But kabla tumalize, sijakupigia story ya Kennedy mtu wangu.
Yeah.
Kennedy si ameenda pali mbuzi inachinjwa, anataka kubai matumbo, aende apike auze. Kennedy akaambiwa kubai matumbo ni bei. Kama imeoshwa ni bei. Akaona mimi si ni mtu wa Nairobi, hustler gangari. Ndanunua hii haijaoshwa.
Matumbo.
Akaona akienda nao bado akienda kubai ile maji ya mtungi hizo, bado atauziwa maji. Akaona nini niko Mombasa? Hakuna kitu kama hiyo. Mimi si ni gangari.
Mi ni mtu wa Nairobi, mi ni gangari, watu wa coast wanalalisha. Yana matumbo kwa bahari. Kaenda kuosha matumbo kwa bahari. Maji ya bahari totally different.
Chumvi.
Anakuambia alipika matumbo, alitest hivi ya kwanza. Anakuambia alisikia ukali ingine unexplainable. Akaona pengine ni yeye peke yake, akaita Mweni. Best yake Mweni, Mweni kuja bonja. Mweni akaonja akamwonyesha, kwani umfanya nini matumbo jo? Akamwonyesha hii ni sumu, wewe achana nayo. Akakaa hivi akaona, Mweni anitaki jo. Na mimi na survive hii Mombasa, Mweni anitaki. Akaona Waluya wa mjengo, akaona wale upiga machanga, akaona hawa ndo waseti. Kitu watu wa chang'aa. Kaonjesha. Ai, watu wa chang'aa walimuonesha, boss, hii ni kwani kumeendaje hapa? Shati, nimejaribu kuiosha na maji ya bahari. Naonyeshwa, hii tupia umbwa hii haiwezi kulika. Ilikuwa ni kali. Unajua? Unaona saa ile si huitaga watu mangunia, watu hukataa kukubali yeye ni ngunia. Huyu jamaa ni ordinary Nairobi, ameenda coast lakini yeye ni ngunia Mombasa.
Yeah.
Maji ya bahari hauwezi tumia kukuosha chakula.
Haya, sikuwa najua ati matumbo unaweza uziwa ati ile imeoshwa na ile haijaoshwa. Haya, 'cause kama hujui kuosha pia itanuka shonde, unajua hiyo? Itanuka hiyo shonde ya yeah.
Sasa ndio hiyo, So hiyo ndio difference.
'Cause na need msee anajua kuiosha.
Yes.
Oh, okay, damn. Hizo ni zile vitu unajua kuna vitu mob hutakigi for granted 'cause ukionaga matumbo inakujaga kwako ikiwa safi, una assume hizi vitu zina need expertise. Zina need expert.
Enda Kiamaiko, mbuzi zikichinjwa matumbo huko kando inaekwaga huko inaoshwa, unapewa imeng'ara, iko safi mbaya sana. Wewe ni kwenda tu kupika direct. Kwanza ukiuziwa huko, ukiuziwa hiyo matumbo na unauziwaga yote mzima, hakuna ati sijui kuota nini, yote mzima.
Yeah, 'cause kale ka towel kale.
So ukipakiwa unapakiwaga hata mpaka hiyo matumbo iko na maji.
Yeah.
Imefungwa iko tu na maji hivyo.
Oh, jumetoka kuoshwa.
Maji iko ndani saa bado.
Yeah, si unajua juu ile sio maji sikishaoshwa kuna hiyo maji inabaki kwa ama unamaanisha?
Wanaiweka maji maji, so kwa tumbo nikaa inafungwa na juu chini, juu inajazwa maji, so unabeba kitu imefura hivi iko na maji imefungwa, so maji utamwagia huko mbele, ama ukitaka kuimwagia hapo pia.
Oh. Oh. Oh, okay. So maji inatumika ni kama kuipreserve ama?
Si ukwaga tu ni after kuoshwa tu unaweza ibeba ikiwa hivyo ama umwage uibebe kaa haina.
Oh, okay. Kiamaiko jo. 'Cause hiyo place inakuwaga pia ni Kiamaiko kuna kuwaga ni story na mbuzi. Mbuzi ziko kwa wingi kabisa eh. Na si hizi mbuzi mostly gani za Wasomali ama Wasomali wanajua kuja tu kuziua. Kuziuza.
Hapo ndo pale watu wengi differentiate. Kiamaiko ni wa Kenya, si wa Somali.
Sio Somali wa Kenya.
Si wa Somali kabisa, au ni wa Kenya kabisa.
Eh.
Ni vile au ni wale maburji na au ingi, au si wa Somali.
Oh, Waborana na vitu kaa hizo.
Waborana au si wa Somali.
Okay.
But kwa sababu zile time ya mabom zikizidi Eastleigh zili consolidate au desert tribes wote pamoja, so wanakaga ni kama Wasomali wote.
Oh.
So hizo mabomu saa ilikuwa mtu, kwa sababu mtu hawajui anaonaga huyu ni Msomali, but au na Wasomali wapatanagi au kwa watu wao saa zote.
Eh. Na unajua ku differentiate wewe? Kuangalia hivi kufanana wanafanana ni vile lugha ndio different ama? Okay. 'Cause najua hata hizo story na ngole madha
Most of the time lugha ndio. Lakini wengi wengi wafananagi, unaweza wa differentiate.
kusika ule madha alikuwa foreign secretary, alikuwa na foreign cabinet secretary Amina Mohamed. Huyo kwa ni Mborana, unajua hivyo? Pia huo Amina Rabai inasemekana ni Mborana. Acheki kusawa wanaweza expose nywele, wanaweza ingine hakunaga kuexpose chochote. Taka kuexpose expose ya bwanako. Inakuwaga jo ni hivyo jo. Yeah, but buda, shukran kama kawa na pia asante jo, tulikuwa nawe pamoja Ronan Cat 4. Hope ilikubamba jo.
Aaron Cat 4 ilikuwa ni fantastic.
Yeah.
Arapcha to let down.
Yeah.
Lakini vile ali keep short. Tunataka next time ikuwe much longer.
Yeah, ashaambia wasee jo ya 2025 lazima ikue refu vile inafaa.
Much longer. Alafu isikuwe tu 12 months kungoja show yake ni long. 12 months ni long.
Unajua kuuza tikiti vile waga hard jo. Raya za Kenya jo.
Lakini
Nani ametupeleka mbio? But next year iko nini as iko nini tuna do more than one show.
unajua pia
Tuna do either tatu ama mbili.
kitu mnasahau pia siku hizi Nairobi hakuna lap.
Uhuru Park siku hizi pia ilifungwa, unajua hatuna malap. Watu wana malap hapa nje.
I think Easter tunaweza do kitu Easter, alafu tudo ingine August, alafu sasa tuchekiniaje December. Run and cut 5.
Mcheki hiyo story. Alafu unajua siku hizi kitu ime happen hata after Gen Z, kitu poa ni Wakenya ni supportive.
Yeah.
Wakenya ni supportive mbaya sana. Mkiweka tu mapema vizuri, muadvertise mapema, ai, watakame up, watakame up.
I think itakuwa nini. Yeah, jo, umesikiza X domain jo. So yeah, kama kawa vile yani I hope hii pia imewa nice story na affordable housing. At least tumepata msee mmoja ule amefanya tukaona it's near na inaenda kubamba wase on the ground. Hiyo ni kitu moja sikuuliza. Although umebonga juu ya kuna difference ya affordable na low cost, eh? Wakimaintain tu kama affordable, unafeel ni kama watu watabambika, 'cause considering ka hizo stories za allotment zinafanya wase wana make dough, sasa watu wako happy na Ruto ama?
Hizo za makeja za allotment si story na Ruto, hizo ni vitu zilikuwa.
Yeah, but sa
Ruto ndo anakuja na affordable housing. Sasa pali ya watu kupewa na watu kumanage kumaintain hiyo kitu ndo itakuwa shida. Hapo ndo shida.
Itakuwa shida.
Hapo ndo bado unajua ni natenga natengeza affordable housing, but the next parameters hakuna mtu anajua.
Okay.
The same na ile story yake ya kutenga. Natenga natenga, unatenga ya nini?
Okay.
Unajua?
Wanatenga na natengeza. Okay.